Paukwa paukwa pakawa na mzaa mzaa utumbua usaa. Waja wana majibu ila kuuliza huwa ni yao desturi, ili ukijichanganya basi wageukiane na kuambiana si nilikuambia. Wakati mwingine ukiona huna la kujibu ni bora kumute, maana hata ukisema sina cha kuelezea juu ya hilo, wabongo watasema tayari limemfika na wamekugusa kunako, pia umekosa cha kujitetea. Ukishajua litazua mijadala basi si vema kuliwakilisha kwa utata, maana hata kama lilikuwa la wema hawatataka kujadili wema, badala yake wataunganisha na utata uliotumia ili kutaka uelezee juu ya huo wema unaozungumza kwa sasa. Hao ndio waja. Kuwaza ni desturi yao, kuwajua kuliko wanavyojijua ndio zao, kuelezea historia na matukio yao ndiyo mijadala yao, lakini pia kuunganisha matukio ndiyo kazi zao. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea kwa waja mitandaoni. Mitandaoni big story ni kumhusisha baby mama wa msanii ALIKIBA, ambapo kuna utata mzito sana kumuhusu mke wa King huyo, ambaye Bi Amina bana ameandika swali lenye utata sana kupitia Insta story yake, ambayo imekuwa bonge moja ya mjadala watu kuuliza kipi kinachokuwa kinaendelea. Karibu kwenye E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Kide the Best. Ili kuendelea na utata huu basi mimi nafikiri ushanichanganya sana. Here kama brother from another mother Ricky, kujua anautatishaje huu bro.
E bwana, what's good my people? This is E Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakusogezea story kibao za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. E bana, moja kati ya couples ambazo ni ngumu sana kusikia stori zao ni couple ya msanii wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA na mke wake Bi Amina kutoka nchini Kenya. Couple hii bana imekuwa inaendeshwa kisiri sana, unajua eh? Japokuwa ALIKIBA ni superstar na tumezoea siku zote mahusiano ya mastaa huwa yanajulikana kwa watu kirahisi zaidi, yani yapo open mara nyingi, lakini kwa upande wa ALIKIBA bana amefanikiwa kuweka mahusiano yake private sana kiasi cha kwamba yani mpaka ukapata data zao sio poa.
Yeah.
Sio poa kabisa.
Na nafikiri pia hili linachangiwa sana na mwanamke pia aliye naye bana. Bi Amina amekuwa si mtu wa mitandao, yani kumuona katika masuala fulani labda ya kujichanganya mitandaoni. Nakumbuka hata kile kipindi ambacho ALIKIBA anamposti posti sana, wapo naye sehemu mbalimbali, watu walikuwa wanamtafuta sana kuweza kujua bidada. Nafikiri hata makaburi pia ya kufukuliwa kama ambavyo tunaona kwenye mahusiano ya watu wengine. Mtu akimtambulisha tu mpenzi wake basi siku mbili tatu tunaona makaburi yanafukuliwa ile kinoma noma.
Yeah, lakini kwa upande wake bana kidogo imekuwa ngumu. Lakini hata pia unajua ALIKIBA since ameanza muziki wake ni wanawake wachache ambaye amesha confirm kwamba wako nao kwenye mahusiano. Hivi ni nani? Sidhani kama kuna mmoja.
Sikumbuki hata wazazi wenzake pia kufahamika ile public imekuwa swala gumu.
ALIKIBA hajawahi kumexpose mtu kwamba huyu ni mpenzi wangu official zaidi ya huyu. Hata tunakumbuka hata kipindi na date na Jokate Mwegelo kabla hajawa DC, alikuwa na ficha na ficha, lakini ukiangalia picha na mambo ambayo alikuwa anafanya ni wazi kabisa unaweza kupata jibu kwamba wao hawa walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, si ndio? So ALIKIBA ni mtu fulani ambaye amekuwa anaweka sana profile yake chini, hataki watu wajue mambo yake sana kama vile ambavyo mastaa wengine huwa wanafanya.
Yeah.
Sasa na kama unafahamu kile ALIKIBA bwana siku ya jana aliweza kuachia video ya ngoma yake mpya na kwenda kwa jina la DODO. Ni moja kati ya video bora kabisa ambayo ALIKIBA ameifanya, na of course ngoma kali pia. Na kwenye video hiyo bidada HAMISA MOBETTO anaonekana humo ndani, ambaye ni baby mama wa Diamond PLATNUMZ.
Tata huo.
Utata sasa ukaanzia hapo, watu wanaona, nini tena? Watu walikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na hili ambalo linaendelea kati ya HAMISA MOBETTO na ALIKIBA. Of course zilianza picha kipindi cha nyuma kwamba kuna nini kati ya ALIKIBA na HAMISA MOBETTO.
Yeah.
Wamefikia kwenye hoteli moja Zanzibar, kuna kitu gani kinaendelea? Na watu wakasema kuna mengi kwamba masuala ya mahusiano na nini na nini, lakini mwisho wa siku tunaona jana ALIKIBA ameweza kutupa jibu kwamba kikubwa zaidi kilichokuwa kinafanyika ni ufanyaji wa video yake ya ngoma yake ya DODO, na video ni nzuri imetoka, inaonekana pale King mwenyewe amevaa kiking na Malkia HAMISA MOBETTO ametupia kama Malkia.
Hatari sana. Sasa hiyo unajua ndio maana nikasema utata bana huo unaanzishwa na sisi wenyewe sometimes. Hatujui tunafanyaga kwa namna ipi, lakini utata unapozidi bro huwa unazalisha mambo mengine. Ndio ambao sasa hivi sasa tunakuja nayo hapa, umeona eh? Kwa sababu utata ambao ulifanyika pa kipindi ambacho bado haijatoka hii ngoma ya DODO ya ALIKIBA ambaye Hamisa ameonekana mule ndani kama video vixen. Nafikiri kulikuwa na utata ambao ulienda mbali sana wa wao kuonekana katika hoteli moja japokuwa hawakuonekana wako pamoja. Unaelewa? Huo ulikuwa ni utata mkubwa sana. Lakini pia siku kadhaa zilizopita tunakumbuka ilikuwa video ambayo ilitrend sana ni ile ya Hamisa anaimba nyimbo za ALIKIBA. Umeona eh? Ilikuwa ni kitu ambacho kiukweli kabisa kilianza kuzua utata juu ya ukaribu wao hawa wawili. Mimi niliwahi kukaa chini nikafikiria pia kuhusu Swala zima la Bi Amina hayupo katika hali gani, na utafahamu kwamba ilikuwa ni muda mchache tu baada ya wao kutoka katika ile tetesi ya kwamba hawako pamoja. Kama utafahamu kwamba kuna kipindi uvumi ulizuka kwamba hawako pamoja, kitu ambacho Alikiba alikuwa anakanusha kwa muda mrefu kwamba wako sawa, na tukaja kuwaona basi penzi lao limefufuka sana kipindi ambacho cha birthday ya mtoto wao. Umeona eh? Sasa nilikuwa nawaza pia kipindi hiki ambacho Alikiba anafanya yale ya kuonekana katika ile hoteli, bidada alikuwa wapi na alikuwa na feel nini? Mimi nilikuwa nawaza tu kwa upande wangu.
Unajua kama unavyofahamu Kide kwamba mke wa Alikiba sio mtu wa mitandao kama nilivyosema hapo awali, na maisha yake amekuwa ameweka private sana. Ukiangalia hata kwenye page yake ya Instagram hakuna picha hata moja ya Alikiba. Ana picha ya mtoto wake na ana picha 19 tu, kitu kama hicho. Si umeelewa? So unagundua kabisa ni mwanamke fulani ambaye yeye profile yake anaificha, hataki kuonekana onekana hovyo. Si umeelewa? Sio mtu wa kuonekana onekana yani yule mwanamke.
Lakini kumposti mume si ni swala ambalo ni mume wake official kabisa wa ndoa, sawa. Kuna namna yote ya kushindwa kweli kumposti kwamba ni personal.
Amna, unajua mapenzi sio lazima uyaoneshe nje unajua. Hata Alikiba mwenyewe kumposti ni kwa Zari. Sasa unashangaa nini sasa? Yaani ni lifestyle yao, lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho amekiposti siku ya leo kupitia Insta story yake bana. Huyu bidada kidogo ameweza kutingisha watu na kujua pengine kuna kitu kilitokea kati ya Hamisa na Alikiba. Inakuwaje bidada anaandika ujumbe kama huu mfupi lakini ambao unachoma na unaleta maswali mengi sana kwa mashabiki. Kikubwa zaidi kupitia Insta story ya mwanamama huyo aliweza kuposti caption hapa fupi tu: niongee na ushahidi.
Imeisha, yani simple and clear. Niongee na ushahidi.
Niongee na ushahidi.
Waja sasa, waja washaunganisha yao bana.
Bwana, hata kitu gani tena kuongea kwa ushahidi?
Ndo hapo sasa.
Wewe unahisi ni kitu gani kile?
Mi kwa upande wangu mimi ninachoweza kusema ni kwamba narudisha pale pale kwenye utata ambao Alikiba aliutengeneza, sawa, wa kuonekana katika sehemu moja. Nafikiri Alikiba hakutengeneza utata, utata tuliutengeneza sisi wadadisi wa mambo, sawa. Baada ya kuonekana katika hotel moja, then kazi inakuja kutoka, mazingira ambayo amefanya, the way ambavyo wameshoot ile video, wanaonekana ni watu ambao labda sijui kwa sababu video vixen labda ndo kazi yake, na Alikiba pale ni kazi, kuna namna fulani ya kuact, lakini wanaonekana kama ni watu ambao wamezoeana sana. Alafu kuna maneno ya waja na nini. Kwa hiyo naweza kuunganisha nikasema kwamba huenda watu wameenda kumwattack, kumuuliza mambo mengi kuhusiana na mpaka inafikia hatua bana, bwana wako anafanya yale yapi, wewe ulikuwa wapi? Labda maswali yamekuwa mengi kwenye page yake, kitu ambacho bado hajakifuatilia pia.
Lakini Hamisa si unajua mambo yake.
Nani Hamisa?
Alitibua pale kwa Zari pale. Kwa hiyo pengine bidada akaona sintanie, labda kuna mfaili kalipata kati ya Alikiba na Hamisa Mobetto, pengine ndo imemfanya awe na kusema kwamba niseme kwa ushahidi, yani aongee kwa ushahidi, hataki kuongea. Anataka kuongea kwa ushahidi. Sasa watu wanahisi pengine Bi Amina kuna mafaili ambayo yupo nayo kati ya Alikiba na Hamisa Mobetto yanayohusu watu hao wawili.
Mi nahisi kuna nguvu kubwa sana inatumika kutaka kupata neno la Bi Amina kwa watu. Watu wanafikiri labda wanamforce, ndio maana anauliza niongee. Sasa aongee nini wakati hana ushahidi? Nafikiri hana ushahidi, ndio maana anauliza niongee nina ushahidi.
Amna kile. Mimi nakataa hilo.
Yeah?
Mimi nakataa kabisa.
Sio kwamba wambea wanaenda kumjaza kule kwamba huoni kwamba unaibiwa, huoni kwamba kilitokea kitu kule hotelini, umekaa kimya tu. Sasa anauliza aongee ana ushahidi?
Amna. Mi bado. Unajua Alikiba ni silent killer sana unajua. Alikiba ni mtu wa chini chini hivi, lakini ana matukio yake na sio kwamba ana matukio, japokuwa ni mtu fulani ambaye amejitengenezea ile heshima kwamba anaonekana ni mtu fulani mstaarabu sana nini.
Yeah, iko wazi.
Of course Alikiba ni mstaarabu, haonekani onekani labda kuonekana labda yupo na wanawake na nini na nini na nini. So mimi sijui bana.
Na hiyo ndo nakwambia, ndo point ya msingi ya Bi Amina ambayo mimi nimeielewa kwamba ataongea vipi sasa wakati ushajua Alikiba ni silent killer. Alikiba kumfuma, kupata details zake kabisa, in details inakuwa kazi. Sasa ataongea vipi Bi Amina kama wambea watazidi kumwattack kwamba kuna kitu kimetokea ama wakijaribu kuunganisha matukio? So anauliza aongea na ushahidi? Hana ushahidi.
Ngoja sisi tuyache bana. Lakini kikubwa pia watu jana bana mambo yamekuwa viral sana baada ya wameweza kumwambia bana Alikiba na Diamond kuna kitu gani? Mbona kama vile anapotoka huyu anaingia huyu, anapotoka huyu anaingia huyu. Baada ya kuona ile video kati ya Hamisa na Alikiba ambao wamefanya, watu wajiuliza sasa inakuaje? Diamond atatuma kwa hela za matumizi au ndo kachukua kwa Alikiba?
Lakini pia jana niliona picha imeunganishwa ambayo inaonyesha picha moja ya Tanasha ambaye alifanya video na Alikiba ile anagharamia akiwa na Christian Bella.
Alafu pia wakaweka picha nyingine hapo hapo, kuna picha moja akiwa Hamisa pamoja na Alikiba, alafu pembeni wakamweka mwanamama Zari, wakauliza kwamba wanasubiri corona ishe bwana, bwana mkubwa apande pipa aende South bana. Kuna kitu labda kinaweza katokea cha tatu tukaona, sababu tumeona kwa Tanasha sasa hivi kaja kwa Hamisa, labda inaweza kuna project ijayo labda tukamuona Zari.
Amna, sidhani.
Wajuzi wa mambo lakini wakakoleza sana, wakasema hii ndo maana ya mfalme, anachukua mrembo yoyote anayemtaka katika utawala wake.
Pengine labda mi mgeni kwenye hilo. Mi mgeni kwenye hilo kile.
Anasema anamiliki wanyama na kila kitu, kwa hiyo anachukua mrembo yote ambaye anamtaka. Hayo ni maneno ya waja. Sasa wanajaribu kuwaza na vitu kama hivyo, lakini huu ni utani tu kama ambavyo tunaona kwenye Simba na Yanga, si ndio hivyo bana eh? Kuna namna fulani ambayo waga inatokea kuweza kutaniana na vitu kama hivyo ili game yetu izidi kusonga mbele. Pia unadhani ujumbe wa Bi Amina ambaye ni mzazi na mke kabisa wa Alikiba unaweza kuwa unalenga wapi? Kama utakuwa na mchango wako wowote ule, basi ni ruksa kudropisha hapo chini kupitia YouTube channel yetu. Unaweza comment hapo chini, usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Ila pia kwenye platform zetu za Instagram, Facebook and Twitter unaweza connect na sisi kule kwa kuweza kutufollow. Tunatumia @RickMediaTZ. Mimi naitwa Kide the Best, uliyemsikia hapo Mr. Fax anaitwa Ricky. Tuko hapa hivi kuweza kuletea kila siku hii trending ya Rick Media each and every day. Tunafanya hivi pia. Bye bye.